Naam, huyu ni mdada ambaye ameweza kukatwa kidole, lakini mpaka sasa hivi hajaweza kupata kitu chochote kile. Tumeweza kusogezea video ya maelezo akielezea jinsi alivyotapeliwa baada ya kuweza kukatwa kidole chake kwenda Zimbabwe. Tuweze kumsikiliza kile ambacho ameweza kukizungumza, lakini ana kovu bila kupata pesa.
Mpaka sasa hivi alijaweza kukamilika. Ataweza kuzungumza changamoto pia za kanisa. Lengo letu ni kuweza kufanya kanisa pia liweze kujengwa na kuchanga chochote kile. Ataweza kuzungumza yeye mwenyewe ili tuweze kupata picha ya jinsi gani ambavyo ameweza kupitia maisha yake na pia mpaka kanisa lake kufikia hapa. Karibu.
Amen. Basi mimi kwa jina naitwa Kevin Everiani, ni mchungaji wa kanisa ambalo tunaliita kanisa la Glory. Na kuja kuanza kanisa hili nimeanzia kwenye makanisa mbalimbali nimefika. Na si kwamba kutoka kule nitoka kwa sababu ya kwamba wafundishe wafanye nini. Kila mtu ameitwa kwa nafasi yake na wakati wake. Kwa kuwa Kristo nimesema kwamba hajagawanyika. Kristo ni mmoja, ingawaje nyumba zinakuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mtumishi lazima atoke kwenye nyumba fulani fulani, ndio maana inaitwa TAG, inaitwa AGT, makanisa aina mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu anafanya kazi yake kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo na sisi kanisa letu tumeita kanisa la Glory, tukimtumikia Bwana. Na kanisa hili alijaanza tu kwa kurupuka. Hapana. Kanisa hili limekusudiwa tangu mwaka 2013. Kwa hiyo mpaka 2020 ndio tumekuja kulifungua rasmi tarehe 13 mwezi wa 12. Kwa ina maana kwamba ni takriban miaka 7. Na kwa desturi miaka namba 7 ni namba ya ukamilifu kwa namna ya Kikristo. Kwa hiyo unaona kwamba mambo mengi kama mtu ni wa kiroho, unajua mambo ya rohoni kwamba na miaka 7 ni kitu ambacho kimeanzia rohoni kuja ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimezalimiwa kabisa kijakurupuka. Na ilikuwa ni wazo la mtu na la watu, na wakati mwingine mimi nilikuwa sijafika huko kwa sababu nazaliwa maeneo ya Uganguzi, na kipindi hicho mwaka 2013 nilikuwa bado niko sekondari, niko Kigoma. Kwa hiyo mpaka tunakutana huku ni Mungu mwenyewe ametuunganisha mpaka nimefika huko.
Sasa mtazamaji anataka aweze kujua maisha yako, yale maisha ambayo uliyapitia, kwa sababu tunafahamu kwamba ulokole watu wengi kuokoka ni kwamba hata kama amezaliwa katika wokovu, kuokoka ni yeye mwenyewe. Kuna namna ya kuokoka ili tuweze kujua na aweze kupata picha.
Amen. Basi mimi kabla sijaokoka nilikuwa kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na hapo nilimtumikia Mungu na nilimpenda Mungu sana. Kwa hiyo hapo nimejifunza kipaimara pale, nimejifunza, nimeelewa. Na fikira zangu nilifikiri Mungu anakaa kwenye mwezi, kwa sababu niliona mtu ambaye anakaa kwenye mwezi kama vile anapasua kuni, anafanya nijua ni Mungu ndiye anakaa kwenye mwezi. Kumbe sio hivyo, Mungu alikuwa ananiandaa kwa baadaye utakuwa mtu fulani. Ndio maana nilikuwa nafanya utafiti wa kujua Mungu anakaa wapi, anaishi wapi. Kwa hiyo kupitia hapo, baada ya muda nikiwa nasoma primary shule ya msingi Irambika, nikafanikiwa kufaulu kwenda kusoma sekondari Kigoma High School. Nikajifunzia kwa miaka 4. Lakini nilipofika form 2 nikawa nasali kwenye makanisa ya Kiinjili ya Kilutheri. Ikafika wakati nikaacha kabisa kama miezi 6. Na sijui kitu gani kilinizuia niache. Lakini baada ya muda nikamwona rafiki yangu mmoja akasema, bwana, twende kwenye kanisa la Kilokole. Twende tukawachekelee kule kwa sababu wanasali muda mrefu. Kwa hiyo na mimi niliondoka, si kwa sababu nilikwenda kanisa la Walokole kwamba ni mgonjwa au na matatizo mengine, hapana. Nilikwenda kuwacheka kwa sababu wanapiga kelele. Lakini bahati nzuri Mungu kule kule akaninasa kule kule akasema lazima na wewe uje. Kwa hiyo hakuna mchungaji aliyenifuatia kwamba okoka au fanyeje. Hii ni process ya Mungu mwenyewe, hii ni njia ya Mungu mwenyewe, kwa sababu nilipokwenda siku hiyo mpaka siku hiyo nilibaki pale pale, nikaanza kumtumikia Mungu pale pale. Kwa hiyo nilipomaliza kule sekondari nikarudi huku kijijini, nyumbani kule Kamachumu. Nilipokuwa Kamachumu kule, baada ya muda, wakati napitia kwenye huduma mbalimbali mbalimbali, nikajikuta nimefikia maeneo ya Mauguru Katoma. Kwa hiyo ndio hapo nikaanza kufanya kazi ya Mungu. Lakini wakati tunasoma kuna watu wengi walikuwa wananifadhili kwa kusoma, kwa sababu nimezaliwa kwenye familia ambayo ni maskini. Kwa hiyo walikuwa wana uwezo. Na wakati nasoma sekondari mpaka wazazi wameuza viwanja ili nipeleke niende shule. Kama isingekuwa hivyo, na wakati mwingine huenda ningekuwa nimeshauza kiwanja ili kanisa lijengwe. Kwa sababu tunapenda watu wa Mungu waje wakaabudu. Hakuna mtu asiyependa kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo kila mtu utengeneza iwe baa iwe nini, ataandaa mazingira mazuri kwa ajili ya watu. Kila mtu anapenda kitu kizuri. Lakini kwa sababu hiyo viwanja viliuzwa namna hiyo, tukaenda shule. Na baada wale wengine walikuwa wananifadhili Baada ya kuwa nimeokoka akaona kwamba ni kama upuuzi, niharibu hela zao, nikafanyaje? Kwa hiyo na ndugu wakawa wamejitenga mbali kidogo. Kwa hiyo ni kama niko peke yangu, na wale wanaoniunga mkono ndugu zangu ni hao ambao tumeambatana nao, na wengine ambao wako shuleni wakati huo hawapo, lakini ndio tunaambatana kwa pamoja, tumeshikamana ili tuende tuendeze kanisa. Lakini kupitia mpaka hapo nimepitia changamoto nyingi sana.
Sasa hizo changamoto,
Na changamoto hizo nilizopitia, mojawapo ilifika hatua kwenye changamoto hizo, kuna changamoto ilikuwa inanisumbua sana. Mambo yamekuwa magumu mpaka najiuliza kwamba hivi kama ninamtumikia Mungu, ni kweli Mungu amenituma kweli au nimejituma? Wakati nimeamka saa 9 usiku ninaomba mpaka saa 12. Nilipoomba kuanzia saa 9 mpaka saa 12 nikamaliza maombi nikaenda kulala. Nilipoenda kulala ikaja sauti ya ndani moyoni mwangu inazungumza na mimi kwamba soma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Wakati huo nikapuuzia, nikadharau, kwa sababu nilikuwa kwenye changamoto na ugumu. Wakati mwingine nimekata tamaa kwamba aidha niache, kama sijaita niache, lakini nikaambiwa
Nataka mtazamaji anayeangalia, mtazamaji anaweza kuwa ni dini tofauti na ulokole. Unaposema changamoto ni vizuri zaidi kufafanua ili mtazamaji aweze kuelewa.
Sio dini hii sio kusoma ni tofauti na ulokole. Dini hii ni ya watu kabisa ambao wameokoka. Kwa hiyo nimeokoka na mpenda Bwana. Na kwamba kuja kuanza huduma hii si kwamba nimeanza kwenye huduma zingine, nimeokoka kutokea sehemu zingine. Kwa hiyo kutokea sehemu zingine, ingawaje sijakaa kule kwa sababu ya huduma mimi ambayo naifanya. Maombi yetu nitakuja kuelezea tofauti kidogo. Hautaweza kuingiza huduma nyingine kwenye huduma ya mtu mwingine. Kwa hiyo huo utakuwa ni uchafuzi na uchokozi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, na kwa kuwa palikuwa panahitajika kanisa kama nilivyokuwa nimeshasema. Kwa hiyo kwa kuwa ni hivyo ilikuwa imeandaliwa na Mungu, Mungu akanifikisha huko kwenye mazingira namna hiyo, nikaamua kumtumikia Mungu katika namna hiyo. Kwa hiyo tuna maono ambayo Mungu anataka tuwahurumie wanadamu, tuwasaidie. Kwa hiyo hata kule nilipoanza nao wana maono, sio kwamba wanafanya shetani, wanafanya ya Mungu kabisa, lakini kila mtu ameitwa kwa namna yake. Ni sawa sawa na Nuhu. Nuhu aliitwa kwamba iokoe dunia, kuna waliomsikiliza, kuna waliomkataa. Lakini tokea Nuhu wameitwa wengi wengi wengi, na wengine kwa njia tofauti tofauti, lakini wote ni njia ni moja ya Mungu, lakini kuitwa kwao ni kuna tofauti tofauti. Kwa hiyo dini hii sio kwamba dini sio ya kilokole, ni dini ya kilokole kabisa. Kwa hiyo tunapenda hata watu wengine watakao tusikiliza, kama wanasikia wanaweza kuokoka, na wanapookoka sio lazima waje hapa tu, hata makanisa mengine yapo. Amani ya moyo wa mtu iamue. Biblia inasema amani ya moyo wako iamue. Kwa hiyo ndivyo hivyo.
Sasa kuna muda umesema kwamba ulisikia sauti. Ile sauti unasema kwamba kuna changamoto ulipitia.
Ndiyo.
Sasa natamani hizo changamoto mtazamaji aweze kujijua hizo changamoto.
Changamoto ambazo nilikuwa napitia ni kwamba ugumu wa maisha, kwamba mpaka inafikia hatua kwamba ule nini, uvae nini, vitu kama vitu vya namna hiyo katika huduma. Na kwa sababu ya changamoto kama hizo, mpaka mwanadamu unafikiri kwamba labda Mungu hayupo. Lakini kupitia hayo nilikuwa nikijiuliza, pamoja kwamba na changamoto hizo zipo, ule nini, uvae nini, ufanye nini, na kwa kuwa wakati mwingine umeokoka, ndugu wamekutenga, wamekuwa mbali, ambao wangekuwa nakusaidia. Kwa hiyo unaonekana kwamba uko kama kwenye kisiwa fulani kwamba Mungu hayupo. Kwa hiyo kwenye changamoto inafika hatua hii, mimi sio wa kwanza kusema kwamba naweza kukata tamaa. Hata wakina Samsoni walifika hatua wakasumbuliwa sana na matatizo ya dunia mpaka kupitia kwa mwanamke anaitwa Delila. Alipomsumbua sana mpaka akamwambia asili ya nguvu zake. Kwa hiyo akataka kumwangamiza kutokana na kile alichokusumbua, kwa sababu amesumbuka sana. Mwanzo alianza na mficha, lakini baadaye akasema mpaka akanyolewa nywele, akafungwa kwenye magereza namna hiyo. Kwa hiyo kama mambo yakikusumbua sana, inafika hatua unatoka kwenye mstari wa Mungu unakwenda kwenye mstari mwingine. Kwa hiyo na mimi nafikiri nisema kwamba naweza kawa nimesema kwamba nilikuwa natoka kwenye mstari kwenda kwenye mstari mwingine. Lakini ndipo nikasema hapana, siwezi kuacha hivi hivi huduma hii mpaka nimwombe Mungu aniambie kweli mimi nimetumwa na Mungu au nimejituma. Kama nimejituma niache, au niache kazi ya uchungaji nifanye kazi ya binadamu ya kawaida, au niwe mshirika kwenye dhehebu lolote. Kwa hiyo Mungu akasema hapana, mimi ndimi niliyekuita tokea misho ya ulimwengu. Kwa hiyo mtu akipata nafasi mwenye Biblia anaweza kusoma Isaya 41 mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Anasema mwanangu usiogope, nimekuokoa kutoka kwenye misho ya dunia. Kwa hiyo hujajichagua wewe, nimekutafuta mimi mwenyewe. Kwa neno hilo tu nilizarau kuanza saa 12 nimelala mpaka saa 3. Sijasoma neno hilo likinisumbua mpaka nilipolisoma amani yangu ilipokuwa Ndipo nilipotulia.
Kipindi hicho ulikuwa unasoma Biblia?
Kipindi hicho nilikuwa nasoma Biblia sana.
Au hauwezi mtazamaji hawezi kuhisi kwamba hilo neno ni kwamba ulikuwa unalifikiria kwenye akili yako?
Hapana. Kwa sababu neno ambalo unalifikia kwenye akili, neno ambalo unafikia kwenye akili ni tofauti na neno ambalo linakuja kwa namna nyingine. Maneno unayofikia kwenye akili yako lazima utafahamu kwamba ulikuwa unafikia kwenye akili. Lakini kwa kuwa nilitoka kwenye maombi na neno hilo ningesema kwamba nilikuwa nafikiri kwenye akili, lakini sifikiri kwenye akili kwa sababu namna nilivyoomba kwenye mazingira niliomba na neno lilivyokuja mazingira ni yale yale. Na nafikiri kama kuna nafasi nilisome kwa dakika kidogo kwamba linazungumzaje, nilichokiomba ndivyo ilivyokuwa au ilikuwaje. Isaya 41 na mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Anasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, wewe ni mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nami nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindana nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala utawaona. Wale wapigana nao nawe watakuwa sio kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Amin. Kwa hiyo namna nilivyokuwa naomba, namna nilikuwa nahitaji msaada wa Mungu kwamba nijue kwanza kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu kweli, kwa sababu ya changamoto nilizopitia. Kwa hiyo na maneno haya ningekuwa nayafikia kwamba nafikia kwenye akili zangu, yasingekuwa sasa na haja niliyomuomba Mungu. Maana ingekuwa ni kitu kingine tofauti na hicho. Lakini akanihakikishia kwanza nimemuomba kwamba nijue mimi mtumishi wa Mungu au nimejiita mwenyewe. Na akasema hujajichagua wewe. Nimekuchagua mimi toka miisho ya dunia. Kwa hiyo usiogope mwanangu, mimi nitakusaidia na nitakutia nguvu. Kwa hiyo tokea hapo nikawa na nguvu zaidi, kwa sababu nina sauti ya Mungu kwanza, alafu nina neno la Mungu. Na imani siku zote lazima uijenge kwenye neno la Mungu. Imani ambayo ina neno la Mungu siku zote hauwezi kuyumba yumba. Kama ukiwa na imani bila neno la Mungu, maana iko siku utayumba yumba, kwa sababu imeandikwa kwamba nimefika vita vitu vizuri, imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza.
Sasa kwa jinsi unavyosema kwamba uliweza kuchaguliwa na kwa yale makanisa ambayo ulikuwa unatokea, au kuna muda fulani umeweza kuzungumza kwamba mlienda kuchekelea walokole.
Ndio.
Yule rafiki aliokoka au aliacha, na pia yale makanisa, kwa sababu kila mtu anaitwa kuweza kumtumikia Mungu.
Amen.
Na umesema kwamba wewe una karama yako peke yako, kwa sababu kila mtu anaitwa kwa ajili ya kutimiza neno la Mungu.
Amen.
Lakini kuna jinsi ambavyo kila mtu anaitwa. Je, kuna utofauti gani kati ya mchungaji huyu na huyu na huyu?
Aha. Utofauti wa mchungaji huyu na huyu, kwanza naweza nikasema kwamba hakuna utofauti kwa sababu jina moja ni mchungaji. Ile utofauti ni karama mtu alionayo au kipawa alichoitiwa Mungu, hiyo ni zawadi aliyompa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ameitwa labda mtoe mtu fulani ampitishe jangwani, akishamaliza hiyo kazi amemaliza. Kwa hiyo kama ni kanisa itaishia hapo, au kama nikiendelea itaendelea kwenye maono haya hayo mpaka atakapotokea mtu mwingine. Na ndivyo tokea mwanzo Mungu anaumba alianza kutokea kwa Adamu kwenda mpaka kwa kina Zakaria, kwenda mpaka kwa Yohana Ufunuo kule. Unaona kila mtu alimuita kwa njia yake na alimpa kusudi lake mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kuhukumu kanisa lingine lolote kwa sababu kila kanisa limeitwa kwa namna yake na kwa maana yake. Na kwa wote na Mungu haanzi na wengi, Mungu anaanza mmoja. Kwa hiyo anampa mtu kitu na wale akielewa yule mtu akibeba kile kitu akakipeleka mbele ya watu, wale watu wakimfuata basi wanakuwa wafuasi wa Mungu, lakini kupitia huyo mtu. Maana yake anaweza kuwa na imani hiyo. Kwa hiyo mtu akiwa anaamini, kuna mwingine amepewa faraja kwa fariji watu, lakini kuna mwingine kubomoa mapepo, kuna mwingine kuvunja nguvu za giza. Wewe unayebomoa mapepo huwezi kumpinga huyu anayefariji watu. Inawezekana mimi nikabomoa mapepo lakini siwezi kufariji. Kwa hiyo namhitaji mchungaji anayeweza kuja kufariji, kama Barnaba alikuwa mtu wa kufariji, Biblia inatuambia hivyo. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kufariji. Usingemwambia kubomoa mapepo, usingemwambia kufanya nini, lakini kama mtu amekata tamaa anaweza kumfariji na kukaa vizuri. Kwa hiyo mtu anaweza kumuondolea pepo lakini akaendelea kuwa mgonjwa kwa sababu hana faraja. Wewe kipawa chako ni kuondoa pepo, umemaliza, lakini kuna mtu akutia faraja. Hata mambo ya duniani serikalini unakuta kuna vitengo vya ushauri na saa.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine amepata matatizo na nini na nini, lakini kuna kitengo cha ushauri ambacho kingemshauri kwamba serikali, mbingu ina serikali na dunia ina serikali, na dunia imeakisi mambo hayo kutokea kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mambo yote yanaanza rohoni. Kwa hiyo kama jambo hilo la ushauri katika dunia, basi na kwa Mungu lipo. Kwa hiyo watu wako namna hiyo, tunatofautiana kwenye vitu ambavyo na vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa sababu sisi kumhukumu mtu yeyote, kila mchungaji ameitwa kwa nafasi yake, tumwamini kwa nafasi yake. Biblia imesema huu nani wewe unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Je, Kristo amegawanyika?
Je, mfano mtu akijiita?
Mtu akijiita, Paulo anasema hata anasema kwamba agano hilo hata likishathibitika, hata kama ni la mtu, hilo agano kama ni la mtu likithibitika, basi hakuna mtu aweze kulibatilisha. Lakini kama alikuwa amejiita huyo mtu, basi kama amejiita, ameamua kuingia kwenye uchungaji, amejiita kwamba awe mchungaji. Ukishaingia kwenye njia hiyo ya uchungaji, basi kubali, tembea kwenye njia hiyo ya uchungaji, kwa sababu kwenye uchungaji huo kuna mitihani ambayo unakutana nayo, na hii mitihani unakutana nayo inakuwepo kwa ajili ya kukupima wewe kwamba wewe ni mtu mchungaji kweli kweli au sio mchungaji. Na imani ya mtu hupimwa kama ambavyo unaona mtu anapitishwa kwenye moto, dhahabu inapitishwa kwenye moto, itakayotoka inang'aa, inaonekana kwamba huyu imani yake imekolea. Hata kama umejiita, kwa sababu njia za Mungu zipo nyingi za kuita. Wakati mwingine unaweza kusikia sauti ukajiita mwenyewe, kumbe Mungu ndiye amekuvuta namna hiyo ili akuingize kwenye njia. Sio kila anayejiita kwamba kwa sababu hajatumwa na mtu yeyote kwamba akajiita, na yenyewe inaweza kuwa ni njia ya Mungu. Lakini kama akikaa kwenye njia, basi atakuwa mtumishi wa Mungu sawa sawa. Ila akitoka kwenye njia, hata kama umeitwa na Mungu, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Unaweza kuwa umeitwa na Mungu lakini ukawa hujateuliwa kwa sababu umehama kwenye njia ya Mungu ukaenda kwenye njia nyingine. Lakini aliyejiita anaweza akaanza kwa kujiita na akajikuta ameangukia kwenye njia ya Mungu. Kwa hiyo akawa aliyeitwa, ameteuliwa. Amen.
Kwa hiyo yote ni tu neno la Mungu
Neno la Mungu lihubiriwe. Kwa hiyo hata angekuwa mtoto mdogo anahubiri, tusimdharau mtu. Akinena neno la Mungu hata kama ameokoka leo, lisikie neno hilo, libebe, itakusaidia katika maisha yako. Kwa sababu aliyejiita na aliyeitwa wote wanahubiri Biblia na hakuna mwenye alama kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, kwamba ana alama ya kujumlisha, ana alama ya msalaba na nini. Hapana. Ndivyo ilivyo.
Sasa kwa jinsi ulivyoelezea, natumaini mtazamaji ameweza kuelewa. Kuna mapito ya kanisani kama tunavyoona, kama mtazamaji anavyoona, kwa sababu ni kanisa ambalo lipo katika process ya kujengwa. Na mtazamaji anataka elewe kwamba mchungaji, maisha gani ambayo mmeweza kuyapitia katika process za kujenga kanisa kama hili au katika harakati za kujenga.
Amen. Kwa habari ya kanisa kama hili, tungependa hili kanisa lijengwe na tunajitia nguvu sana na watu ambao nimeshikamana nao ili tuweze kulijenga hilo kanisa. Lakini kwa sababu namna mtu ulivyo, wakati unaanza huduma lazima uitwe pamoja na watu ambao mnajaribu kufanana, ndipo mtakaa sawa sawa, mkaenda sawa sawa. Kwa hiyo namna hiyo, kwa hiyo kwa sababu nimezungumza kwamba na mimi nimezaliwa kwenye mazingira duni, lakini mimi sio kwanza, hata Kristo alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, lakini baadaye akaitwa mfalme wa wafalme. Kwenye jambo kama hilo tungependa kwamba changamoto tumepitia changamoto nyingi na tumejaribu kuongea, hata unavyoona miti nguzo zimesimama, ni wanakijiji wa Mauguru wamejenga. Na kwenye hilo tunamshukuru Mungu, wamepiga hatua na sisi tumetia nguvu kwa kujali ya kusomba na kufanya nini, lakini watu wengi waliookoka na ambao hawajaokoka, kwa sababu nyumba ya Mungu inajengwa na mtu yoyote yeyote, haijalishi ameokoka, haijalishi hajaokoka. Na nina ushahidi mwingi kwamba kuna watu ambao wanajenga nyumba za Mungu na hawajaokoka, na Mungu anaamua kuingiza kwenye njia ya Mungu mwenyewe. Amina.
Mfano kama unavyosema, sasa hivi mnasalia wapi?
Sasa hivi tunasalia kwenye nyumba ambayo kuna nyumba nilipewa na mtu kwamba tuwe tunafanyia huduma pale. Lakini mpaka tulikuwa tumeomba muda kidogo, akatupa muda huo kidogo, lakini mpaka huo muda umepita. Kwa sababu ya nini? Ya changamoto kwamba tutakuwepo pale, alafu tutatoka hapo tuanze kujenga. Na pale pale tulipata nyumba na mdogo mtu ndiye ametoa kiwanja hiki kwa muda na amenye mikataba miaka 3. Kwa hiyo kwa wanaotusikia kwamba na ikifika mwezi wa 12 mwaka unaisha, na hii miti tumeisimika mwezi wa 12. Kwa hiyo maana yake tulifikiri mpaka sasa hivi tutakuwa tumeshapata bahati, tunaendelea, lakini mpaka sasa hivi tunasogea, tunamshukuru Mungu ni hatua kwa hatua, lakini tungependa kama kuna mtu anatusikia atutie nguvu zaidi ili tupige hatua zaidi na watu wa Mungu wapate kuhurumiwa, kwa sababu tumepewa moyo kuwahurumia wanadamu. Amina.
Sasa mfano kama mtu anaweza kuwa anataka kuchanga, anataka kuchangia kanisa, au anataka kuongea na mchungaji, kwa sababu kuna watu wengine wanatamani kuja hapa kanisani, wapo Bukoba, au mwingine amesafiri amekuja huku Bukoba katika shughuli zake, anatamani kumwona mchungaji wa hapa na anahitaji kutoa chochote, kwa sababu kuna watu wengine wana mashirika ya kusaidia makanisa wapo. Je, atakupataje?
Namna ya kunipata ni kutoa namba zangu za simu. Naomba namba za simu, namba zangu za simu. Ni kutoa namba za simu, anaweza kunipata, lakini mtu huyo baada anaweza akafika hapa eneo nani, akafika akanipata kwa kuulizia jina nililolitaja Kevin Reveriani. Lakini tukimpa namba za simu, nipe namba za simu nani? Zile 35 niishi 35. Kwa hiyo anaweza akatupata kwa namna hiyo, lakini ningesema hivi, ili mtu atupate vizuri ni pale ambapo tukiwa na makao, kwa maana tuna makao. Na namba za simu ni 07 58 23 84 35. 07 58 23 84 35. Hii ni namba ambayo inaweza kutupata kwa namba za simu. Lakini tungependa tuwahudumie watu kwa wakati wote tuwepo, kwa sababu tukipata watu wa kutushika mkono, mchungaji akatoka kwenye changamoto za mara kwa mara, maanake akawa na makao. Kwa sababu nyumba yoyote lazima iwe na msingi. Mimi naamini nyumba iwe na msingi na nguzo. Msingi ni kiwanja, mimi ninavyoona msingi ni kiwanja pamoja na nyumba. Lakini nguzo ni wale watu wa kutushika mkono. Kama mfano makanisa mengine wana misaada, wanafadhiliwa, wanasonga mbele. Kwa hiyo na sisi tungependa tuwe kama makanisa mengine unavyoona yanavyokuwa, ili tukae siku zote tuhudumie watu. Ndio utaweza kukaa siku zote tangu asubuhi mpaka jioni unafanya shughuli hizo, lakini kwa kuwa na makao, kuna mtu, kuna mahali pa kutafutia.
Mfano kwa haraka haraka, kuna neno umelisema kwamba hiki kiwanja ni cha mkataba kwa miaka 3. Ametokea mfano mtu au shirika fulani anahitaji kusaidia hili kanisa, likasema kwamba linahitaji kununua kiwanja hiki au kuna sehemu nyingine, utakubali?
Uwezekano upo. Naweza nikakubali. Na lakini kwenye kukubali kwangu, kama nilivyosema, huku kwenye maeneo haya kanisa limeanza takriban miaka 7. Maana yake lilizamiliwa, hata kama ninaweza kuhama kutoka hapa, lakini iwe ndani ya eneo hili. Kwa sababu gani? Ndipo tumo tusije kwa kama hiyo na kwenda Ninawi baada ya kwenda Tarshishi baada ya kwenda Ninawi. Kwa hiyo unakuta umemezwa na samaki unapata matatizo, wakati kanisa hili limeanza rohoni. Ndio tu baadaye tuweza labda kusambaa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, lakini kwanza tuanze na hapa, ndipo na chanzo.
Yaani kikubwa zaidi nimeuliza hili swali kwa sababu ya kutaka kufahamu au mtazamaji kutaka kufahamu kwamba yule ambaye ametoa takriban miaka 3, je, anaweza kuwa tayari kuuza eneo au la?
Hatujaongea naye kwa habari ya kuuza, lakini Mungu labda anaweza kumgusa akaamua kuuza mwenyewe, lakini hata kama asipouza yeye, viwanja viko vingi huko. Maeneo haya viko vingi. Changamoto ni pesa tu, lakini viwanja vinapatikana kwa bei nzuri tu, lakini changamoto ni kwa pesa. Viwanja ni vingi, wanatuita kwa ajili ya viwanja, lakini tunaambia kwa sababu ya gharama za nini pesa bado tungekuwa tungejenga kwanza jengo la muda. Lakini kwa sababu tukienda kwenye viwanja wakati hata jengo la muda tuseme pa kusalia hatuna, bado inakuwa ni shida.
Hapo nimeelewa. Mfano kitu gani ambacho umesahau ambacho unatamani mtazamaji au msikilizaji aweze kufahamu?
Kitu ambacho ningetaka mtazamaji apate kufahamu, kuna maombi ambayo tunaomba kwamba kuonyesha kwamba kanisa hili ni la walokole, lakini ina tofauti, tunatofautiana katika kuitwa kwetu, kwamba tuna maombi ambayo sisi wenyewe tunaomba, tuna maono. Maono ambayo tunayo, tunawaombea watu kuhusu kwa habari ya, kwa mfano vyombo vya moto. Mtu amenunua pikipiki, mtu amenunua gari, mtu amefanya nini, utasikia watu wanasema gari langu limepiga chuma, amefanyaje? Anaingiza barabarani inapiga chuma, anaingiza barabarani inapiga chuma, mwisho anakata tamaa, anaiondoa barabarani. Lakini vyombo vya moto, chombo chochote, iwe gari, iwe ndege, iwe meli, iwe treni, chochote, tunakiombea na tunamwamini Mungu wetu kwamba chombo kisha kiombea, maana yake unakiweka wakfu kwa Mungu na kinatenda kazi sawa sawa. Unakuta baada ya kupata hasara za mara kwa mara, kukata tamaa zinaondoka. Tunamwamini Mungu katika hilo. Lakini pia tunaomba kwa habari ya viwanja kama hivi. Kuna mtu ana kiwanja lakini hawezi kujenga nyumba. Kuna mtu ana kiwanja lakini hawezi kutenda chochote, hata shamba hawezi kulilima kwa sababu mpaka inafika hatua inakuwa kichaka. Ni kwa sababu gani?
Watu wanaweza kuona kwamba kupata viwanja ni kama umepata mali. Mtu akaamua kutia giza kwenye viwanja vile. Kwa hiyo mtu kia atakitaka kujenga anakata tamaa ya kujenga na kufanya nini, lakini sisi tunaweza tukafika mara moja tukaomba. Hizo tunaweza tukafika mara moja, au yeye mwenyewe mwenye tatizo kama hilo anaweza akaja kwetu tukamwombea na afanikishe kwenye hilo.
Je, mfano mtu kama yupo mbali na Bukoba anatamani
anaweza kutafuta kwa hizo simu, namba ya simu ambayo tumezungumza pale. Kama kuna uwezekano wa kufika kwake, tunaweza tukafika kwake. Kama yeye ana uwezekano wa kufika kwetu, anaweza akafika kwetu. Lakini ni vizuri aweze kufika na sisi tuweze tukafika, kwa sababu injili ya matendo ndio inafanya kazi. Mungu anasema Musa akawa hodari wa maneno na matendo. Akawa hodari wa maneno tu. Injili ya maneno inachelewa, lakini injili ya matendo inawahi kufanya kazi. Ukifika eneo husika, ni rahisi kuona tatizo, ni rahisi na Mungu kutenda, kwa sababu umefika kwenye eneo ambapo kuna hitaji.
Je, kwa hiyo unahisi kwamba kwa jinsi unavyosema vyombo vya moto, unahisi kwamba kuna watu wamerogwa ili wasiingie barabarani?
Kuna watu ndio. Kuna watu ambao wanaweza kuwekewa giza kwenye vifaa vyao. Kwa mfano, anatembea kwenye barabara haoni njia. Au ukiwa unatembea barabarani au watu wa vyombo vya moto wanakuambia barabarani wanaona mambo mengi ya ajabu. Mojawapo, barabara yenyewe inaweza kuwekewa giza ikarogwa, au chombo chako chenyewe. Sasa kama ni barabara, hiyo barabara siku zote barabara ni kitu cha serikali, sio cha mwanadamu. Kwa hiyo serikali yenyewe mpaka iamue, iwe serikali ya kijiji au serikali ya halmashauri au serikali kuu iamue kwamba tunaweza tukaitwa wenyewe tukaingia barabarani hata mara moja tukaomba na Mungu akatenda kazi. Sehemu yoyote, iwe ndani ya nchi iwe nje ya nchi, wakiamua wenyewe tunaweza tukafanya hivyo tukaomba na Mungu akatenda. Giza likaondoka, nuru ikawepo, ili watu wakapata mwangaza. Chombo kikawa kikiwekewa wakfu kwa Mungu, kikatoka kwenye hali ya giza. Kisha wekewa wakfu kwa Mungu, manake Mungu anaogopwa. Mungu ni Mungu wa miungu, miungu yote inamuogopa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Biblia inasema hata mashetani yanamjua Mungu, yanatetemeka na kuogopa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kisha kiwekewa wakfu, lazima adui ataogopa na atakuwa mbali na wewe. Haijalishi umeokoka, haijalishi hujaokoka, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Na anasema hivi, kila chenye mwili kitamuona wokovu wa Mungu. Amen.
Kingine ambacho hujamalizia?
Kingine ambacho sijamalizia ni kwa habari ya tunaombea kwa habari ya maduka, kwa mfano kufanya biashara. Unaweza kuwa kwenye mtaa fulani, alafu kwenye mtaa fulani umefungua labda watu 10, biashara yenu labda ni aina moja, hata kama ni tofauti. Unakuta wakati mwingine kuna mtu mwingine hawezi kuuza kabisa, kwa sababu kuna mtu mmoja anauza sana kuliko wengine. Na ili uweze kuuza, mpaka yeye awe amechelewa au awe na emergency kwa hiyo afunge duka, wewe ndipo utakapouza. Lakini jambo hili ni jambo jepesi sana machoni pa Mungu. Tunaweza tukafika eneo hilo, mtu akiwa na tatizo hilo akatupigia simu, tukafika eneo hilo, au na yeye mwenyewe anaweza kufika kwetu, tukafika pale tukaomba na mambo yake yakawa sawa. Hata yeye akaendelea kuuza na huyu akauza. Hiyo ni kabisa na imani inawezekana.
Sasa nitakuuliza swali la mtu ambaye wa mataifa.
Sawa.
Yaani mfano kwa kama tunauza biashara moja, si ndio? Amekuja mteja anataka kununua nguo, sisi tunauza nguo.
Ndio.
Si anachagua sehemu moja.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana ukiniombea mimi, kuna watu wengine pia nitawazibia riziki.
Huwezi kuwazibia riziki kwa sababu Mungu ni Mungu wa watu wote, na Mungu anampa riziki kila mtu kwa wakati wake. Kwa hiyo ukiona hujauza sasa, mtu akanunua sehemu nyingine, furahi moyoni mwako, na hatutakiwi kuwa na hasira na kuwa na makwazo, kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo kuna sisi tunazungumza kila pamoja kwa mtu na riziki yake, kuna mtu anaweza kuziba riziki yake kwa kutumia labda mtu akampiga mtu ndumba akamwekea giza. Kwa hiyo kama umewekewa giza, maana yake biashara yako haionekani. Unaweza ukaenda sehemu kwenda kununua nyanya, kumbe wewe unaona ni ntongo au unaona ni nyanya chungu. Kumbe ni nyanya. Au unakuta mwingine ameshanunua nyanya, mbona hizi ndogo wakati niona hizi kubwa. Kumbe hiyo mtu amewekewa giza biashara yake isionekane, nao huyu ana mvuto umeshanunua kwake. Lakini kama tukiomba kwa Mungu, Mungu ndiye anaweka malaika wanakuwa karibu wa kuwaleta wateja kwa mtu. Kwa Mungu akimpa huyu riziki, baadaye anampa mwingine, baadaye anampa mwingine.
Kwa hiyo ni mnaombeana watu tofauti tofauti.
Watu tofauti tofauti au wa mataifa. Hatubagui mtu wa aina yoyote, wala dhehebu lolote wala dini yoyote, kwa sababu Mungu ni Mungu wa watu wote. Na iko siku watu wote tutamwabudu Mungu kwa pamoja. Wao wa mataifa sio wa mataifa, iko siku tutamwabudu. Ni unabii upo kwenye kitabu cha Isaya kwamba watu wa Ashuru ambao ni Waislamu ama ni Waarabu hawa watamwabudu Mungu wakiwa pamoja na Wakristo, watamwabudu Mungu na pamoja na Wakristo ambao ni Waisraeli, lakini watamwabudu Mungu pamoja na watu wa mataifa ambao ni Wamisri. Kwa hiyo hawa siku moja watakaa pamoja, watamwabudu Mungu pamoja. Kwa hiyo ni neno la Mungu tokea mwanzo.
Mungu anapenda watu wote mwabudu Mungu.
Natumaini mtazamaji umeweza kusikia mchungaji ameweza kuelezea kwa undani zaidi juu ya neno la Mungu, lakini pia kama kuna mchango wowote au kuna shirika linahitaji kuchangia kanisa kuweza kujenga kanisa hili au kama kuwanunulia kiwanja, utampigia moja kwa moja mchungaji, utaweza kuongea naye, na pia ameweza kutaja mambo mbalimbali ambayo lengo kubwa ni wito wake, kwa sababu ameweza kuelezea kwa undani zaidi na kudai kwamba kila mmoja ana wito wake. Kwa hiyo ameweza kuzungumza wito wake na kuzungumza kwamba kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo anayaombea ili lengo kubwa la watu wengine, kwa jinsi alivyosema, kuna wengine wanafariki au kuna wengine biashara zao ziendelee kwa sababu ya jicho baya la watu wengine, kwa sababu kuna watu wengine hawapendi mtu aweze kupiga hatua, ili mradi tu abaki kuwa maskini. Au
Ni kweli. Na ndugu mtangazaji, niseme niongezee kitu hiki, ni bwana sikiache kabisa. Kuna kitu ambacho kinahusiana na kesi. Kesi ni kitu ambacho kimesumbua sana watu. Na wakati mwingine tumefika tu tunawahukumu hata mahakimu ambao wanahukumu zile kesi. Lakini mahakimu si watu wa kulaumiwa hata kidogo. Wanafanya kazi nzuri na wanafanya kazi njema. Lakini wakati mwingine mshtaki na mshtakiwa anaweza kuwepo mmoja wapo anatumia labda nguvu za giza akamfunika mwenzake, hata kama hana haki akahesabiwa na haki. Kwa nini? Siku zote nuru haiwezi kashindana na giza ikashinda. Sasa vipi ambavyo kama wewe mwenye haki ukiwa umewekewa giza, hakimu akatazama na akaona kwamba kuna mtu alafu kuna giza. Hivi ni namna gani atakavyohukumu akasema kwamba giza imeshinda? Haiwezekani. Palipotokea nuru, giza alikushinda. Kwa hiyo tunaweza tukaombea mtu mwenye kesi anajua kwamba ni haki yako kabisa, kwamba kile unachokidai ni haki yako. Unakuja na mafaili yako, tunaomba. Na tukishaomba basi Mungu nani, nuru inakuwepo. Nuru ikishakuwepo, kwa sababu nuru si mwanadamu, nuru ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akishakuwa kwako, mambo yanakwenda sawa. Hakimu anahukumu kwako, sababu Mungu ni hakimu wa haki na shahidi mwepesi. Wala hahitaji mashahidi mengi, wala hahitaji mahakimu wengi. Yeye ni hakimu na yeye ni shahidi. Kwa hiyo Mungu anafanya kitu namna hiyo. Kama watu wenye kesi za namna hiyo zimeshindikana, kuna mtu mwingine amezamiria kumfunga mtu hata kama si haki yake, lakini amezamia mfunge. Watu wa namna hiyo tumeona wamesaidiwa sana. Na hapa kanisani kuna mtu mmoja atashuhudia kuhusu habari ya kesi ilivyokuwa mwanzo, kabla hajaanza maombi na alipofanya maombi imekuwaje na hatua gani amefikia, na alikuwa ameshafikia hatua mbaya sana. Alitoa ushuhuda kwa wakati yake. Kwa hiyo watu wa namna hiyo na waalika kutokea sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, ndani ya kijiji na nje ya kijiji, na waalika sana.
Sasa kwa sababu tunafahamu Mungu, Mungu ni mtu ambaye ana makuu.
Ndiyo.
Lakini pia tunafahamu Mungu pia ananoa watu.
Ndiyo.
Je, mfano kwa sababu nataka niweke wazi, je, mfano ikitokea mtu amekuja hapa kanisani kwa ulichokimwombea Mungu akatenda, Mungu akatenda, mfano ikatokea kwamba umemwombea mtu katika kesi, lakini Mungu akaruhusu ili mradi tu awe mtu wa kutengenezwa, kwa sababu tunafahamu katika maisha Mungu anatengeneza watu katika kumunoa mtu kama unavyosema.
Ndiyo.
Je, ikitokea mtu umemwombea afu baadaye akafungwa?
Mtu ameombewa akafungwa, ni vigumu sana mtu katika haki yake, kama tunaombea kesi mtu ashinde kesi kwamba akafungwa, labda kama sio haki yake. Yaani Mungu ni Mungu wa haki, hata kama ukifungwa utafungwa kwa haki. Lakini kama yani maana kama ukifungwa, maana kesi yako ulichukua unakidai akikuwa sawa sawa kwa Mungu. Naamini kabisa Mungu hawezi kutengeneza kesi za namna hiyo ili wewe uende ukafungwa. Hata kama Mungu anakunoa, atakunoa kwa njia nyingine, si kwa njia ya kile ambacho ni haki yako. Hapana, ninaamini kabisa.
Naamini kwamba haiwezekani. Natumaini mtazamaji ameweza kuelewa zaidi, lakini lengo kubwa la pia kuweza kuzungumza ni kuweza pia kujenga kanisa. Kwa hiyo ni lengo kubwa, utachanga chochote au utampigia moja kwa moja mchungaji moja kwa moja ili iwe njia rahisi ya kuweza kusaidia kanisa, kwa sababu lengo kubwa sio kwamba tunasaidia kanisa, ni kwamba kutangaza neno la Mungu.
Amen.
Asante na karibu tena. Hakikisha una subscribe katika channel yetu ya Daima Kiganjani. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto na pia kuleta mada mbalimbali hususan za maisha ili watu wengine waweze kujifunza. Naitwa Isaac.